Lifanyie kazi. Kwa niseme kwamba mitambo hii ni mali kubwa sana kwa taifa letu, na kama itatumika ipasavyo itakwenda kufanya kazi kubwa sana kwa taifa letu. Na hapa kuna swala la waziri kuomba ile taasisi wakala wa uchimbaji visima uende kufufuliwa. Sasa waziri, hili ni lako, nenda kajipange uwezavyo. Nalotaka mimi ni kuona mitambo hii inaendelea kufanya kazi, kazi inayoonekana Tanzania yote. Kwa hiyo kitaasisi, wewe nenda kajipange unavyoweza. Utakapokuwa na upungufu wa fedha, basi njoo kwangu kwa ajili ya uendeshaji wa hiyo taasisi, lakini wewe kajipange unavyoweza. Ndugu zangu, tumekabidhi leo pia vifaa vya utafiti wa maji. Huko nyuma tulikuwa tuna miradi kadhaa, na mradi unaojulikana kwa wepesi zaidi ni mradi wa visima 10 kila mkoa, ambapo fedha nyingi ya serikali ilitumika na hakuna visima vilitoa maji. Nadhani ni 20% tu ya mradi ule ndiyo ulikuja na matokeo chanya, lakini sehemu iliyobakia yote fedha zilipotea, maji hayakupatikana. Unakwenda pahali watu wameweka miundombinu ya kusambaza maji, chanzo cha maji hakuna. Maeneo mengine chanzo cha maji kipo, hakitoi maji, lakini wataalamu walisema maji yako hapa. Sasa vifaa hivi vitatuambia kwa uhakika maji yako hapa, chimba. Sasa mtu aje kachimba kisima, vifaa navyo na kisima hakitoi maji, aidha Aweso au yeye. Kabla huyo mtu kufikishwa kwangu, Aweso ajitambue yeye na katibu mkuu wake. Lakini kama watalishughulikia wao huko, likifika kwangu ni taarifa walishashughulika na wagarantii nafasi zao. Kwa hiyo niombe sana mitambo hii ikatumike kama ilivyokusudiwa. Niwaombe pia viongozi wa chama, wabunge na wananchi kwa ujumla kushiriki kikamilifu katika ulinzi na utunzaji wa vifaa na miundombinu itakayojengwa kutokana na vifaa hivi. Kama nilivyosema awali, sisi sote tusiwe tayari kuona vinaharibika, bali iwe ni fahari yetu kuvitumia vifaa hivi vilivyokusudiwa kwa manufaa mapana ya taifa letu. Na hapa nataka niseme kitu. Katika miaka ya 90, Tanzania hii iliunda kamati ya kuangalia jinsi tutakavyoweza kuvuna maji ya mvua. Na katika kamati ile ilikuwa ya Tanzania nzima, mimi nilikuwa mjumbe kutoka Zanzibar, nilishiriki kwenye kamati ile. Mwenzangu Mfutakamba yuko hapa, naomba usimame wakuone. Tulikuwa kwenye kamati moja, kuna na wengine wengine mabingwa wa maji, kulikuwa kuna mtu anaitwa Rebeka Sabuni na wenzetu wengi wengi, lakini tukiongozwa na muhidrolojia, Kiswahili chake si mtaalamu wa maji, mhidrolojia aliyekuwa akiitwa Rutashobia. Tulifanya kazi kubwa, lakini haikutekelezwa. Tulitoa mapendekezo mengi, lakini hayakutekelezwa. Leo hii namshukuru Mungu kwamba aliniweka hai mimi na wenzangu. Futakamba yuko hapa, nadhani Rutashobia yupo pia, sijui, sina hakika Rebeka kama bado yupo, na wengine tuliokuwa kwenye kamati hiyo, kwamba Mungu ametuweka hai leo tunakwenda kutekeleza yale tuliyoyapendekeza. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa imani yake hiyo aliyotupa, na kwamba lile jambo lilirudi mikononi kwetu wenyewe ambao tulikuwa tunalifanyia kazi, na sasa tusipolitekeleza basi Mungu atatuadhibu sisi wala si mwingine yoyote. Kwa hiyo niwashukuru sana wenzangu tuliokuwa kwenye kamati, na naomba mkanisaidie sasa tuyasimamie yaende yakatekelezeke. Tuchimbe mabwawa, tuvune maji ya mvua. Mvua zinaponyesha Tanzania, ni mamilioni ya lita za maji yanapotea baharini. Milioni za lita za maji zinapotea baharini. Tunalia na kuongezeka kwa kina cha bahari, lakini maji tunayaachia yanakwenda. Na yakisha kufika baharini, Yana matumizi yake kule, lakini hatuwezi kuyatumia huku juu mpaka tuwe na utaalamu maalum wa kutoa chumvi yote ndio tuweze kuyatumia. Sasa kabla hayakufika baharini, twendeni tukachimbe mabwawa, tuyakinge, tuyavune, tuweze kuyatumia. Ndugu wananchi, pamoja na zoezi hili la kugawa vitendea kazi kwa Wizara ya Maji, leo pia tumekusanyika hapa kuzindua mradi wa maji wa Kigamboni. Mradi huu pamoja na kuhudumia wilaya ya Kigamboni pia umelenga kuboresha huduma ya maji katika maeneo ambayo nilishayasema. Ni matumaini yangu kwamba ukali wa migawo ya maji inakwenda kupungua katika jiji la Dar es Salaam baada ya mvua kuchelewa kunyesha na hivyo chanzo chetu cha maji cha Mto Ruvu kupungukiwa sana. Lakini taarifa tulizopata hapa kwamba mvua zimeanza, tumuombe Mungu mvua za heri ziendelee ili mito yetu ijae na chanzo hiki kibakie kwamba ni akiba. Pale ambapo tutapata upungufu, basi tunajua tuna akiba ya kutosha Kigamboni na wananchi waweze kupata huduma ya maji. Serikali inatambua kuwa mradi huu wa Kigamboni ni wa kupunguza makali tu, lakini suluhisho la uhakika zaidi kwa changamoto ya maji kwa Dar es Salaam ni bwawa la Kidunda. Uwezo wa bwawa hili umeongelewa kwa muda mrefu, uwepo umeongelewa kwa muda mrefu, lakini leo ninayo furaha kuwa hatimaye sasa tunakwenda kujenga bwawa hili tena kwa kutumia fedha za ndani. Mkataba kama mlivyoona umesainiwa na leo mkandarasi amekabidhiwa rasmi eneo utakapojengwa bwawa hilo, na ni matumaini yangu kwamba mkandarasi naye atasimamiwa vyema ili alijenge bwawa kwa viwango tulivyokubaliana. Jumla ya gharama yote ni kama mlivyosikia bilioni 329, lakini tumeshatoa bilioni 100 tayari na nyingine zitakuwa zikitoka jinsi bajeti inavyoendelea. Bwawa hili si la leo na kesho, ni bwawa litakalochukua miezi kama 30 na kulimalizia, lakini ujazo wake pia tategemea jinsi mvua zitakavyokuja. Lakini tukilimaliza kujenga bwawa likijaa, tuna uhakika wa kutokuwa na shida ya maji ndani ya jiji la Dar es Salaam na viunga vya pembeni kwa miaka 3 mfululizo.